Nimeona nuru sampuli nyingine. Bubu leo kasema kesho utanipatia heshima yangu.
Kwani kumetokea nini?
Hayakuhusu. Nyoka wewe wa vichwa viwili wa umo kivivia.
Usinisemeshe hivyo wewe mtoto.
Nitakujibu. Na mimi ni mtoto kweli, lakini sio mtoto wako. Kwa hivyo ukiniheshimu nitakuheshimu. Usiponiheshimu tutagaragazana.
Umemsikia? Ah, umemsikia wewe mwenyewe sasa hivi.
Hilo jina la Nuru ni langu mimi.
Kwa kwenu hapa Ikulu ndio kumeleta madhara mengi, mikosi na nuksi. Hapa kila kitu kibaya mmekileta nyinyi.
Bi Mose.
Oh, yani hivi huoni mimba zatoka, watu waugua, wengine wajinyonga, wajitoa uhai.
Tafadhali hebu chunga matamshi yako.
Ah, hivi ndio mwataka kumuua kabisa mfalme. Yaani badala ya amani nyinyi mmeleta tafrani hapa.
Tafrani uliileta wewe ulipozua yale masuala ya barua. Eti sijui ni mimi ataolewa na nani ametolewa mahari. Eh? Wewe ndio umefanya mpaka akapoteza mtoto wetu.
Labda.
Labda.
Unajua wachawi wazurui ni wale wanaojifanya wandani wake.
Nini?
Alafu hiyo familia yenu yote ina laana.
Wasemaje Mose?
Nimesema wewe una laana, mamako ana laana, huyo babako pia ana laana. Alafu hiyo ulikuwa umebeba unafikiri ni mimba? Ilikuwa ni laana tu hiyo.
Lakini yule msichana ana nguvu.
Yule si binadamu.
Ha?
Kitunusi.
Ah?
Sijui najihisi vipi. Nyinyi hamkumsikia akisema kwamba mimi niliokota pete nikaipeana, kwa hivyo sharti nirudishe, la sivyo nitaadhibiwa.
Pole Kiza.
Pole.
Yote tisa. Sasa Msiri, tutafanya nini kuhusu hii pete?
Mambo ya vitunusi tusizungumze hapa kisiwani. Na kiongozi Jasiri pia asiambiwe. Itamtia wasiwasi. Mambo ya vitunusi tuzungumze peke yetu kisiri.
Usihofu.
Sasa mbona univizia vizia?
Nimekuja kuchukua pete yetu.
Mimi sina pete. Wewe unajua pete kwa kiongozi.
Wewe ndio ulichukua kule baharini ukapa binadamu wenzako.
Sikuchukua pete, nilifanya kuiokota.
Sasa basi, kama nilivyokuambia kule, hiyo pete uitafute uirudishe, la sivyo utajionea.